Bana, Achraf Hakimi hayupo gerezani hiyo miaka 15, lakini pengine akaenda gerezani kwa miaka hiyo 15. Kumbuke kwamba Achraf Hakimi mwaka 2023 mwezi Februari alidaiwa kuhusika kumbaka binti moja pale Paris nchini Ufaransa nyumbani kwake, kitu ambacho kilisababisha pia miezi kadhaa basi pia wakaenda kuachana pia na mpenzi wake, mke wake kabisa wa ndoa ambaye alikuwa amefunga ndoa na wana watoto wawili, lakini walikuja waliachana kutokana na haya maswala kwamba mke alisikika akisema disloyalty love, akiwa na maana kwamba kutokuwa na uaminifu kwenye mahusiano basi kuna uwa mapenzi. Hii ina maana Achraf Hakimi hakuwa mwaminifu kwenye mahusiano, kitu ambacho kilisababisha yeye na mke wake wakaweza kutengana. Lakini pia nitakumbusha kwamba mke wake pia mara baada ya kuachana akahitaji wagawane mali. Achraf Hakimi ikaonekana hana hata shilingi 5 kwa sababu pesa zote na mali zote aliziandika kwa jina mama yake mzazi. Kwa hiyo Achraf Hakimi yeye hana hata shilingi 5, pesa zote pamoja na mali zote zipo kwa jina la mama. Lakini kwa sasa hiyo kesi yake ipo sehemu mbaya sana, imefikia kubaya kiasi kwamba uchunguzi unafanyika intensively kuhakikisha kwamba kama kijana anahusika aweze kuhukumiwa hiyo miaka 15 gerezani. Lakini kwa sasa bado yupo mtaani anaendelea kudunda. Achraf Hakimi hayupo gerezani.